Mungu Baba wa mbinguni, najitokeza mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu. Nipe ujasiri wa kukabiliana na misukosuko kwa imani thabiti na hekima ya kutambua mapenzi yako katika hali zote. Uwe mwangaza wako ndani yangu, uniongoze kwenye njia yangu na kunisaidia kuishi kulingana na mafundisho yako. Katika nyakati za udhaifu, ninakuomba uniinue, na wakati wa shaka, unithibitishe. Thibitisha azimio langu la kuwa mwangaza wa upendo na wema, ukiakisi neema yako katika yote ninayofanya. Nijalie kuvuta karibu nawe kila siku, kukuza uhusiano wa kina. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo ninaomba. Amina.
Heavenly Father, I come before you with a humble heart, seeking spiritual strength to navigate the challenges of life. Grant me the courage to face adversity with unwavering faith and the wisdom to discern your will in all circumstances. May your light shine within me, guiding my path, dear Lord. In moments of weakness, uplift me, and in times of doubt, reassure me. Strengthen my resolve to be a beacon of love and kindness. May I draw nearer to you each day, cultivating a deep and unshakable connection that sustains me through life's storms. In the name of your Son, I pray. Amen.
Ee Bwana, katika nyakati za kutokuwa na uhakika na shaka, ninaomba kwa unyenyekevu mwongozo na neema yako. Nikiendelea kupitia njia ngumu za maisha, naomba ishara inayoweza kuangaza njia yangu, uthibitisho laini wa uwepo wako na mpango wako wa kimungu. Nipe uwezo wa kutambua ishara zako ndogo na nguvu ya kufuata njia uliyoandaa mbele yangu. Hekima yako iwe mwanga wangu wa kuongoza na nijisikie faraja katika uhakika kwamba wewe uko nami kila wakati, ukiniongoza kuelekea safari yenye kusudi na yenye ujazo. Amina.
Teaching children to pray involves creating a comfortable and open space for spiritual expression. Start by setting an example through your own prayer practices, using language they can understand. Establish a regular time for prayer, making it a consistent part of their routine. Encourage them to express gratitude and ask questions about faith. Incorporate age-appropriate activities like prayer journals or visual aids to make the experience engaging. Emphasize that prayer is a personal and ongoing conversation with God with a sense of connection, reflection, and gratitude.
Mungu wa mbinguni, tunakujia na mioyo yenye shukrani, tukiinua watoto wapendwa katika miongoni mwetu. Tunakuombea mwongozo wako wa upendo na ulinzi uwazunguke kama ngao. Waache kukua katika hekima, neema na ufahamu, wakipata furaha ya uwepo wako kila siku. Wape nguvu ya kukabiliana na changamoto za maisha na nuru yako iangazie njia yao. Wabariki kwa afya, furaha na hisia kuu ya kusudi. Wajisikie upendo wako usio na kikomo, ukiimarisha wema na huruma mioyoni mwao. Kwa jina la Yesu, twawakabidhi watoto hawa wapendwa mikononi mwako yenye upendo. Amina. Kumbuka, maombi ni mazoezi ya kibinafsi na ya karibu. Jisikie huru kurekebisha sala hii au kuunda yako mwenyewe kwa kutumia maneno ambayo yanaendana nawe na imani yako. Ni muhimu kuwa mkweli na mwaminifu katika mawasiliano yako na uwezo wako wa juu.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your paths straight. Proverbs 3 verses 5 to 6.